Kisa cha kusikitisha mno, tunamtakia pole zetu mtoto huyo apone haraka, angalau aweze kurejelea maisha yake ya kawaida, lakini sio vyema kutekeleza unyama wa aina hiyo. Kwingineko ni kwamba abiria kadhaa na waendesha magari kwenye barabara ya Kitabor kuelekea Maralal walikwama kwa saa kadhaa, huku safari zao zikitatizika kutokana na barabara mbovu iliyoharibiwa na mvua kubwa inayonyesha. Wenyeji wa Samburu wanalalamikia ubovu wa barabara hiyo, wakiitaka serikali ya kaunti kuikarabati kuwawezesha watu kusafiri bila matatizo.
Akawasha maram. Kwa hivyo sasa natakana sasa maram ikuje mpaka hapa juu ndio nasaidia sisi, kwa sababu magari sasa wanasaidia hapa, anasumbua hapa sana sana sana. Hakuna barabara nyingine kama sio hii mpaka ipitie ile ya nini ya Sokota Maramar. Hakuna barabara nyingine ama ile ya Usuku. Kama hakuna barabara ya kutengeneza maram, hakuna hapa daraja, hakuna hapa kwa Narok, hapa ni shida sana kuonyesha.
Tunasumbuka sana, hata makastoma wetu wakituita, anashindwa hata kulipa bei kwa sababu utamlipisha gharama juu ya barabara venye ni mbaya, na ni mahali kidogo tu itachukua kama siku moja tu kutengeneza, kuweka maram na iconnect vizuri.
Barabara imekatika. Sasa tungeomba MCA wa pande hii ajaribu kututengenezea barabara. Hata wakaaji wa hapa wako na shida, hawezi toa mahindi kwa shamba, hawezi toa maharagwe juu hata mahali pa kupitia ni shida.
Namna kwingineko ni kwamba waziri wa fedha Ukur Yatani mapema leo ameshuhudia kutiwa sahihi kwa kuunganishwa kwa mamlaka ya bandari, shirika la Kenya Pipeline na lile la Kenya Railways, madhumuni ya kuiunganisha mashirika haya.